Duniani kumepiganwa vita vingi sana. Mwandaji ni Bwana Facts na mimi ni Big Man East. Kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe, pia bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Vita ya kwanza ya dunia ilikuwa mwaka 1914 hadi mwaka 1918. Sababu ni nyingi sana iliyopelekea vita hii, lakini kwangu naweza kusema ni ubeberu ndio ulipelekea vita hii. Kwenye ubeberu, nchi yenye nguvu siku zote huwaza kujitanua na kutawala nchi zisizo na nguvu. Hali hiyo ilipelekea zile nchi zenye nguvu kuzitawala nchi ndogo au nchi ndogo kukubali kuungana na nchi kubwa kwa ajili ya kupata ulinzi. Na hata nchi kubwa nazo zikaingia kwenye makubaliano na kusaidiana pindi mmojawapo anapovamia, na hapo ndipo kukazaliwa Axis Power na Allied Power, ambapo kwa kuundwa miungano hiyo ndiyo kukachangia kwa kiasi kikubwa kutokea kwa vita ya kwanza, na matokeo yake Ujerumani na washirika wake wa Axis Power wakashindwa vita. Vita ya pili ya dunia ni kama vita ya kisasi, maana baada ya Ujerumani kama wakuu wa Axis Power kushindwa vita ya kwanza, uchumi wao ulidorora kwa sababu walitakiwa walipe gharama, hali iliyopelekea kwa makoloni ya Ujerumani kuchukuliwa na washindi wa vita. Na hapo ndipo Adolf Hitler alipoweza kupata madaraka kuiongoza Ujerumani. Hitler aliamini kuwa Ujerumani haikustahili kushindwa, hivyo ikajenga jeshi imara kwa lengo la kuirudisha hadhi ya Ujerumani. Huku Japani nako ikaanza kujitanua na kuvamia nchi nyingine. Matokeo yake vita ikatokea. Swali la kujiuliza, je, kuna uwezekano wa kutokea vita ya tatu ya dunia? Ndiyo, tena kuna uwezekano mkubwa. Kwanza lazima tujue kwa nini vita ya mwaka 1914 hadi 1918 na mwaka 1939 hadi mwaka 1945 vimeitwa vita ya dunia. Ni kwa sababu asilimia kubwa ya nchi hapa duniani zilishiriki, na pia kutokana na mauaji makubwa katika vita hizo na namna ilivyoathiri maisha ya dunia nzima. Kwa hali ya sasa iliyopo baina ya Marekani na Irani, isipoingiliwa kati, basi kuna uwezekano mkubwa wa matokeo ya vita ya tatu ya dunia, kwa sababu Irani kama nchi kuna washirika wake ambao ni Urusi na nchi nyingine kama China, Korea Kaskazini. Pia Marekani alipo hakosi Mwingereza, Mfaransa pia na Mjerumani. Teknolojia kubwa iliyopo kwa wakati huu unaweza ikapunguza au ikaongeza idadi ya vifo, na iwapo vita hii ikitokea, asilimia kubwa ya uchumi wa dunia utatikisika. Hata wewe Mtanzania itakugusa, kwa sababu kwa kiasi kikubwa nchi hizo ndizo zenye uchumi zinazoshika uchumi wa dunia. Tuombe amani. Alhamdulillah.